Mungu Mfalme Zumaridi.
Ainuliwe mfalme Zumaridi. Kwamba mwanadamu anaweza akatembea ndani ya dhambi lakini akajipa haki kwamba hii ni halali, sio dhambi. Umeelewa? Sasa kama hautaweka wazi ukweli kwa wanadamu wote kunaongoza, kwa anajikuta mwanadamu anatembea ndani ya dhambi, na anajikuta mwanadamu anakufa ndani ya dhambi, anajikuta mwanadamu anafikia wakati wa kuchukua na Mungu anakuwa ndani ya dhambi. Umeona? Anatembea ndani ya dhambi, analala ndani ya dhambi, anaamka ndani ya dhambi, anafanya mambo yake yote hapa duniani akiwa ndani ya dhambi. Na siku Mungu akimuita, anambeba na muita akiwa ndani ya dhambi. Sema amina, mwana mfalme. Anambeba akiwa ndani ya nini? Ya dhambi. Sasa akiwa ndani ya dhambi, halafu ukaitwa uko ndani ya dhambi. Sasa niambie hapo, uitwe na Mungu alafu unatembea ndani ya dhambi, alafu muda wako na sana majira ya kuishi hapa duniani yamefikia kikomo. Atukuzwe mfalme. Halafu unatembea ndani ya dhambi moja kwa moja, ile dhambi inakupeleka sehemu husika bila kuhurumiwa, eh? Moja kwa moja dhambi ambayo umetembea nayo itakupeleka sehemu husika ya wenye dhambi. Maana kuna sehemu ya watakatifu waliojikana miili yao kwa habari ya Mungu, ipo sehemu yao husika ambayo Mungu amewaandalia watu kama hao. Na ndio maana naambiwa kwamba ukishinda vita unaurithi ufalme. Vita ndizo hizo sasa. Ukishindana na mambo ya kibinadamu ambayo Mungu hayampi utukufu, hapo umeshinda vita, na lazima upewe sehemu yako takatifu ya kuabudu na kusifu. Wewe ambao umeshindwa, umeshindwa kuachilia dhambi, kuna sehemu yako ambayo Mungu Baba ameiandaa kwa ajili yako wewe, imeandaliwa tangu mwanadamu hajawepo duniani. Mungu aliandaa, maana alijua kuna wanadamu atakuwepo, alijua kuna shetani atakuwepo, alijua kuna tabia za kishetani zitakuwepo duniani. Kwa hiyo aliandaa kwa ajili ya wahalifu watakaokuja kutoka duniani, akaandaa ziwa la moto. Na ziwa la moto haendi mtakatifu. Ziwa liwakalo moto haendi mtakatifu. Mtakatifu ana sehemu yake aliyejikana duniani, aliyejitoa kwamba mimi nimeokoka kikweli kweli, sijaokoka kwa mdomo, bali nimeokoka kutoka ndani, nimeacha dunia. Sehemu yake ipo ambayo Mungu amemwandalia. Sema amina, Bwana mfalme. Sehemu yake ipo ambayo Mungu Baba amemwandalia mtu huyo, na yule ambaye atasimama na dhambi, ataona dhambi ni sehemu ya maisha yake, kwamba siwezi nikaiachia dhambi, kama ni motoni ikachomwe, sehemu yake ipo pia imeandaliwa kwa ajili yake. Sema amina. Sema amina, mwana mfalme. Kwa hiyo Mungu Baba tangu mwanzo alileta watumishi wake duniani kwa habari ya kuelewesha wanadamu, sababu dhambi haikai mbinguni, dhambi inakaa duniani. Kama dhambi ingekuwa inakaa duniani, inakaa mbinguni, basi hata mbinguni wangehubiriwa, wala wasingesifu na kuabudu tu. Wangehubiriwa neno, wangepewa neno, wangepewa maonyo, wangekemewa dhambi. Lakini kwa sababu mbinguni hapakai, hapo hakuna dhambi, ndio maana mahubiri hayapo, na ndio maana semina hazipo, kwa sababu katika ufalme wa Mungu kule hakuna dhambi. Wanaoingia kule ni walioshinda dunia. Sema amina, mwana wa Israeli. Ainuliwe mfalme Israeli. Walioshinda dunia ndio wanaingia paradiso, ndio wanaokwenda kusifu na kuabudu. Mbinguni hakuna mahubiri. Mahubiri yanaletwa kwako wewe ambaye uko ndani ya dhambi, yanaletwa kwako wewe, semina inaletwa kwa mwanadamu ambaye ana dhambi, ili apate kuseminishwa, aelewe, abadilike, ageuke, Mungu Zipi utukufu? Kwa hiyo Mungu Baba anatuwekea semina ili atuseminishe akiwa ndani ya kiongozi. Sema amina, mwana ufalme. Anaweka semina kwa ajili ya watu wenye dhambi. Kama tungelikuwa wasafi, watakatifu, hata sisi tusingewekewa semina wala mahubiri. Tungeendeleza kusifu na kuabudu kama mbinguni. Kwa sababu hakuna dhambi. Tunajifunza nini sasa? Atukuzwe mfalme. Tunajifunza nini wakati dhambi hakuna? Hatuna dhambi. Mungu tunamuelewa. Kumbe dhambi kama dhambi ndio imemfanya Mungu ateremshe watumishi kwa wakati na wakati na majira. Ndio imemfanya Mungu ateremshe kuanzia Adamu akamshusha chini, kwa sababu Mungu alijua duniani kuna shetani na wanadamu wapo duniani. Shetani lazima wanadamu amewakamata. Kwa hiyo lazima nipeleke kule semina kupitia mwanadamu nimtokee, niende nikaseme na wanadamu kwa habari ya kuwatoa katika mkono wa kushoto na kuwaweka katika mkono wa kuume wa Mungu Baba. Sema amina, mwana wa ufalme Israeli. Ahimidiwe Mungu aliyestanda mbingu na nchi. Apewe sifa Alfa na Omega. Ahimidiwe mwanzo na mwisho. Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo wana wa ufalme Israeli. Mungu Baba ametuletea semina. Kwa nini ametuletea semina? Kwa nini mbinguni asiweke semina? Kwa nini mbinguni asiweke semina? Kwa nini mbinguni asiweke mahubiri? Aje tuwekee sisi duniani? Kwa sababu anajua, anatambua kwamba mbinguni hakuna dhambi. Watu wajifunze nini wakati wanaishi katika hali ya utakatifu? Na wala dhambi hawaitambui, maana ya dhambi hawajui ni nini. Ainuliwe mfalme Israeli. Hawatambui maana ya dhambi ni nini, hawajui. Ainuliwe mfalme Israeli. Naomba kama kuna mtu yuko dukani pale au amina, Bwana mfalme Israeli. Ndivyo ilivyo. Mbinguni kama mbinguni hautakuta mtakatifu anatoa semina mbinguni. Hautakuta mtakatifu au malaika amepewa kuwahubiri watakatifu. Hiyo haipo. Sheria zote za mbingu ninazijua, ninazo, kwa sababu aliyenituma ni Mungu, hawezi kanificha kitu kwa habari ya mbingu. Sema amina, mwana wa ufalme Israeli. Hawezi akanificha jambo lolote kwa habari ya mbingu. Natambua tena zaidi ya kutambua. Watakatifu malaika hautawakuta kama kuna mtu anawahubiri habari za Mungu wakati ameshaingia katika ufalme. Malaika kwanza watambui dhambi. Wao wamekulia huko, Mungu aliwatengeneza huko, akawawekea mili ya kimalaika. Hawaijui dhambi wala hawaitambui. Sisi tunaotambua dhambi ni tunaokaa duniani. Wanaokaa katika ufalme hawatambui dhambi. Sema amina, Bwana wa ufalme Israeli. Ahimidiwe Mungu chini ya jua. Hawaitambui dhambi. Dhambi inatambulika duniani. Na ndio maana Mungu aliweka viongozi tofauti tofauti kwa habari ya kuwaseminisha wanadamu, kwa habari ya kuwafundisha wanadamu habari njema za ufalme ziwafikie, ili kusudi waepukane na dhambi. Mungu awaone. Sema amina, Bwana ufalme. Yaani hapa naongea mpaka natetemeka mwili wote. Sema amina, Bwana ufalme. Ainuliwe Mungu chini ya jua. Apewe sifa. Mungu Baba ameinua watumishi kuanzia Adamu mpaka Ibrahimu, mpaka Nuhu, mpaka mfalme Daudi, mpaka Yesu Kristo, mpaka mitume, mpaka leo ZumaridiNews Kawainua wote hao kusudi la kuwainua watumishi.
Unaposikia mbinguni akiingia kichwa kinyonge, unajua kama kinyonge cha mwili, labda mtu anaumwa mwili afu asiingie mbinguni. Kinyonge ni mtu ambaye ni mdhaifu, hataki kuachilia dhambi. Mungu haangalia unyonge wa mwili, anaangalia unyonge wa roho. Roho yako imeshindwa kuachilia dhambi, huo ni unyonge, umeshindwa kuwa imara mbele za Mungu. Kwa hiyo mbinguni hakiingii kilicho kinyonge, bali mbinguni wanaingia waliosimama imara na kuikana dunia ndani ya roho zao. Na imeandikwa kabisa, mtu yoyote akiipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake, huyo ni muongo na ni mnafiki mkubwa, atachoma moto hatari. Sema amina, mwana mfalme. Ainuliwe mfalme Israeli. Kwa hiyo Mungu ameleta viongozi chini ya jua ili wewe upate mafundisho, upate elimu jinsi gani ya kuishi na Mungu. Upate elimu kwamba jinsi gani uishi na Mungu. Na ndio maana Mungu Baba ameleta viongozi wa kuelimisha wewe. Tena leo upo, kesho upo, umekatika katika mazingira mabaya, mazingira machafu, umeangamia milele. Kwa kabla hujaangamia, Mungu Baba anakutengenezea mazingira ndani ya kiongozi. Unatengenezea mazingira ndani ya kiongozi. Anasimama anaongea ndani ya kiongozi. Anasimama na kufundisha ndani ya kiongozi. Na ukiwa na shingo ngumu utakutana naye tu. Mwanadamu kama jinsi Mungu alivyosema na yule kijana kwamba Mungu anasema kwamba yeye ni Alfa na Omega, hakuna mwanadamu mwenye kumkimbia. Yeye ni Alfa pia ni Omega. Mwanadamu yoyote hayupo mwenye kumkimbia Mungu. Hata kama kiasi ukamwacha Mungu hapa, nenda kabisa mwanakwenda, lakini ipo siku utarudi ulikotoka. Huna ujanja, huna ujanja. Jihurumieni wanadamu mliokaa mahali hapa. Mungu anasema kwamba ulitoka kwangu utarudi kwangu, ulitoka kwangu utarudi kwangu, hautarudi sehemu nyingine yoyote, hata kama ukinikimbia katika hekalu langu takatifu, hata kama utaniacha ukaniasi na kunitukana katika hekalu langu takatifu, siku moja tu, ni sekunde chache sasa utarudi kwangu ulikotoka, utarudi kwangu ulikotoka. Ghadhabu na hasira kuja kwa juu yako, hautakwepa, hautakaa ukakwepa chochote. Wanadamu, penda sana roho yako kuliko mwili wako. Iheshimu sana roho yako. Ukiheshimu roho, mpaka mwili wako utauheshimu. Ukidharau roho yako, usipoona umuhimu wa roho yako baadaye, hata huu mwili utaugaragaza upendavyo, kwa sababu roho yako umeidharau, hauoni umuhimu wa roho yako. Kwa hiyo hata mwili utafanya tu upendavyo, yote utafanya, kwa sababu roho yako umeshaiteketeza. Ainuliwe Mfalme Israeli, apewe sifa Mfalme Israeli. Ndivyo ilivyo. Yoyote akimheshimu Mungu ataheshimiwa na Mungu. Yoyote akimdharau Mungu Baba atadharauliwa na Mungu. Ni heri udharauliwe na shetani, utakuja kwa Mungu atakuinua. Sema amina, mwana wa mfalme. Ni heri udharauliwe na shetani, Mungu atakuja akuinue. Ukidharauliwa na Mungu utakimbilia wapi ili upate msaada? Sifa Mfalme Israeli. Ndivyo ilivyo. Mungu ukimdharau, akikudharau yeye akafikia hatua akakuchoka, akakudharau, utatamani uchimbe shimo uzikwe, maana hakuna mwenye Utafute kanisa linaloshukiwa na Mungu. Ukilipata basi hamia huko. Usipolipata basi kaa utulie na usikubali maonyo na mafundisho yakija mbele yako. Chunguzeni maono, chunguzeni vita mnavyopambana katika maono, katika usingizi melala. Chunguzeni kupambana wachawi na mnawashinda. Ni nguvu ipi inayofanya wachawi muwashinde katika usingizi melala? Kwa nini unaamka na unaendelea kuishi? Kwa nini unapambana wachawi na unaamka na unaendelea kuishi? Wengine wanachukuliwa, wanaondoka. Kama huyu sio Mungu, ni nguvu gani inayokupigania wewe kwa maadui zako? Na unajitambua na maadui nzuri sana. Ni nguvu gani ambayo inapambana na maadui wanakushindwa? Kama hauna upande wa maana, nguvu ziko mbili tu, nguvu ya giza na nguvu ya Mungu. Haya, nguvu ulionayo ni nguvu ipi inayopambana na maadui zako na kushindwa kama sio Mungu? Na kama ni Mungu, sasa jichunguze kama unamtendea haki hiyo Mungu anakupigania usiku na mchana. Kaeni mtathmini, tathmini matatizo yako yalokuja nayo kanisani yameenda wapi? Tathmini shida, mizigo iliyokuja nayo kanisani leo imepeperukia wapi? Nani ameiondoa kwako? Unataka irudi? Sikuja kwa habari ya kumbembeleza mwanadamu atendaye dhambi. Nimekuja kwa habari ya kukemea dhambi, Mungu apate wanadamu walio wake, waliosimama upande wa kuume wake, awapate kupitia kukemea dhambi, au apate kukaa nao sambamba. Tazama, mwili huo ni mali na imeandikwa, mwili huo ni hekalu langu mimi Mungu, na mna roho wangu anakaa ndani ya mwili wako ambaye ni hekalu langu, na ukilichafua hekalu langu mimi Mungu nitakuharibu. Unataka muharibiwe na Mungu? Mungu awaharibu? Mungu akionyosha mkono kuharibu, nani atakutengeneza? Mungu akinyoosha mkono amharibu mwanadamu mmoja, mharibu hapo, nani atakayemtengeneza mwanadamu huyu ambaye Mungu amemharibu? Kama umeamua kumshika mfalme, mshike mpaka katika mwili wako. Kama umeamua utembee na mfalme Zumaridi, tembea naye katika roho na kweli. Leo upo, kesho upo. Huo mwili wote unauacha hapa. Uliokutenga na Mungu umeuacha hapa ardhini. Uliokufanya Mungu muone hafai, umeuacha ardhini. Uliokufanya Mungu mdhihaki uende kinyume naye, umeuacha ardhini. Umefukiwa na madongo. Haya, roho yako ambayo umeipoteza kupitia mwili wako, inakwenda kuhukumiwa milele. Wakati Mungu Baba amekufundisha, ameshuka ndani ya mwanaye akakupa mwongozo ukaukataa. Faraja ni Mungu pekee. Unaweza kuparamia nataka faraja, kumbe paramia mikosi. Kitu kilichokutenga na Mungu kinakuja kukutenda kwa hali ya juu, na unakumbuka matamko ya Mfalme Zumaridi, umeshakosea mbele za Mungu, umeshapigwa kitanzi cha milele, umeshawekwa hukumuni milele, wala hawezi kutoka. Unakumbuka Mungu alisema kabisa mpaka akamwaga machozi mbele ya madhabahu, na mimi alinigusa moja kwa moja, sikutaka kugeuka. Leo tazama yaliyonikuta, tazama niliikaidi sauti ya Mungu katika madhabahu. Mungu watumishi hawezi akateremka kutoka juu katika ufalme wa Mungu, hawezi kushuka afu kamuona hapa anaongea. Anapoongea mtumishi wake, anaongea Mungu ndani ya mtumishi wake. Anapoonya mtumishi wake, haoni mtumishi wake, anaonya Mungu. Hakuna hasira mwanadamu anaweza kuwa na hasira kama hii. Hiyo ni hasira ambayo Mungu amekaa ndani. Mimi nimejitikana, nimeacha dunia ili kusudi watu wakombolewe, watu wamuone Mungu, watu wapone. Sasa aje mtu ambaye hajapewa agano wala nini, hajapitia majaribu kama ya kwangu, aje aniharibie kanisa.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku.
Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada kila siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0768292116 au 0766500374. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.